Haya, hiyo iko sawa. Bwana asifiwe sana. So akikupa zaidi ya matarajio yako, Bwana asifiwe sana, ni tofauti na vile ambavyo wewe ambavyo ulikuwa unapanga. Bwana asifiwe sana. Yeye anakupatia zaidi ya matarajio yako. Zaidi ya nini? Matarajio yako. Haleluya. Naomba Mungu kutakapotoka hapa upewe zaidi ya matarajio yako. Haleluya. Upewe zaidi ya nini? Unajua mimi kama baba nastahili niwabariki. Amen. Niwabariki ndio mbarikiwe. Amen. Kwa sababu haujakuwa, unajua kuna mwingine yeye ako na upinzani na mambo ya Mungu. Wewe haujakuwa na upinzani na mambo ya Mungu. Mungu akupe zaidi ya matarajio yako. Haleluya. Hebu fikiria mimi za masiku nyingahi? Sawa, za masiku nyingahi? Sawa. Oshikari manambo kala kujakupa siku nyingahi? Mwezi mzima. Siku 30. Tembera shohe nzazo. Haleluya. Juzi nilipokuwa pale ninachukua na niko na injili Jila 21 tarehe 21 niko na crusade Jila. Bwana asifiwe sana. Juzi nilipokuwa pale station nilipeana hiyo, nikaambiwa sasa tunakushughulikia. Niliporudi, Bwana asifiwe sana, nikasema natuma mtu. Na nashangaa ananiambia, "Oh, pastor, tulisema utatuma mtu." Wakanifanyia. Bwana asifiwe sana. Sasa niko na crusade tatu za kufuatana fuatana. Wiki tatu zote nitazipiga crusade. Haleluya. Nitaanza Jila, nikuje Katendewa. Tayari kila kitu kimesainiwa, kila kitu wame. Bwana asifiwe sana. Hata bado mimi. Amen. Jila tutakuwa pale kwenye ule uwanja wa mzee Kirugu pale. Hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa pale kwenye ule uwanja na Katendewa pia hatujajua tutakaa wapi, lakini tutakuwa Katendewa. Nikikosa mahali nitasimama kwa barabara na gari nitahubiri. Haleluya. Hata nikikosa mimi nitahubiri kwa barabara. Haleluya. Hata kama itakuwa sishuki, ninahubiria hapo juu, nihubiri kwa gari kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini injili isonge mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa hivi vile ambavyo tumeamua ni hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako hii ni vita.
Hii ni vita.
Na sisi ndio tutashinda.
Na sisi ndio tutashinda.
Haleluya. Haleluya. Mwambie tena hii ni vita.
Hii ni vita.
Na sisi ndio tutashinda.
Na sisi ndio tutashinda.
Bwana asifiwe sana. Vyote lazima tushinde. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hivyo vyote ushindi lazima uje kwetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Lazima tupambane mpaka tujue imefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Lazima tupambane mpaka tujue mambo yamekuwaje, mambo yameendaje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema Goliathi akajipata yeye ni jitu kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ama akajiona yeye ni mtu mkubwa sana. Haleluya. Lakini sasa alipojiona yeye ni mtu mkubwa, alipojipata yeye ni mtu, sorry. Sorry. Haya. Msiwe na neno. Bwana asifiwe sana. Amen. Siku moja Mungu atatenda muujiza. Tutakuwa tunakalia viti mpaka vingine tumeviweka. Si ndio? Mpaka utakale sila vi mpaka vingine kila shika akiba. Eh? Kasika pindi hivi karibuni tunakale sila vi mpaka vingine tuendeje? Tujika akiba maana kazina mtokele siku. Haleluya. Hivyo ndivyo maandiko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni right yako na ni haki yako. Bwana asifiwe sana. Wale watu wakaenda kupeleleza nchi, wakaleta ripoti ambayo ilikuwa ni ripoti tofauti. Wakasema hao watu wanakaa hivi ni warefu, hao watu sijui wanakaa namna hii, habari za kutisha. Lakini nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Pamoja na habari ambazo zilikuwa ni za kutisha za wanadamu, Mungu atakubariki na atakusaidia. Haleluya. Na usitishwe. Haleluya. Usitishwe hata ukasema namna gani. Bwana asifiwe sana. Unajua tumeanza hivi na ndio tunaenda hivi. Tunaenda Jila, Katendewa, Bwana asifiwe sana. Alafu tunapanga mkutano siku zingine tunakuwa pale Bamba, sivyo? Town. Ama namna gani? Bwana asifiwe sana. Injili. Na wakati huu pia nafikiri tutaongea na wale wenye manyumba kuo pia pale Jila.
Pengine kama ni mbali unaruhusiwa kulala. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atatubariki sana. Haleluya. Mungu atatusaidia sana. Amen. Mwingine anasema sasa mimi pastor, mimi ninataka kusafiri. Mimi ngoja nikwambie, Bwana asifiwe sana. Nilipotaka kusafiri juzi, Bwana asifiwe sana. Niende nchi zingine. Amen. Nilikuwa sina pesa mimi. Nilikuwa sina nini? Sina pesa. Nikamwambia Mungu mimi nataka nifike mahali fulani, mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Na kufika huko niliwe niko na pesa nyingi. Haleluya. Mungu akatenda muujiza. Sema muujiza.
Muujiza.
Mwingine akenda kura madzi agenye ari kanisani madzeni. Akenda kura hiho?
Madzeni.
Madzeni. Akidza na mapeni anamba kakadza katsola ha kanisani 2,200, lakini kani zako pia naona nambira ndakupa. Ela zatsola kihini, gonya were zaikirwa ugongo. Kwa hivyo ni ishara were si pesa mbidzo. Nikiamba zindakala mbidzo sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nikiamba Mulungu nashukuru. Nashukuru. Were k'amanya kala sina kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikizihala, sizigut'ire hata shilingi, nichenda zichenji muhakani. Ho kahikahi ya muhaka zizo nikiziricha haho, nikala zingine nikira nazo.
Amen.
Zizi naziricha haha, mimi nenda na zizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa nikaenda. Nashukuru Mungu, nikawa vizuri. Nilipofika pale, nawaambia mimi nataka niende mahali fulani, kwa sababu nilikuwa nanunua uwanja. Kuna sehemu nanunua uwanja Tanzania, nanunua uwanja mahali nataka kujenga kanisa Tanzania sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivi karibuni itakuwa vizuri, kwa maana utakuwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo uwanja unanunuliwa ni milioni 2 za kule. Hapa Kenya ni 100,000. Lakini kule ni milioni ngapi?
2.
So ukienda na 100,000 kule uko na milioni ngapi?
2.
Tajiri. Mimi nikifika kule na 10,000 huwa ni tajiri. Sasa huwa natembea vizuri kabisa. 10,000 za hapa Kenya. Kule basi unatembea ama 20,000. Tembea vizuri. Unless upate vitu vimepanda. Haleluya.
Amen.
Na unakula vizuri. Kule watu wa kule wanapikanga vizuri. Haleluya.
Amen.
Hebu leta. Haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.